Tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua Bwana wa rehema. Asante kwa sababu ya mchana wa leo Mungu, tunajiweka wakfu kwako Mungu, tunakuinua, tunakubariki Bwana. Asante kwa ajili ya mchana wa leo Mungu, ambako Bwana umetujalia kufika kwa nyumba yako Bwana. Tunakuinua na hata kukutukuza Masia mwana wa Mungu, tunakuabudu na kukupatia sifa zote Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika katika eneo ile Mungu, kwa ajili ya kukuabudu Bwana. Mtumishi wako ninamweka wakfu kwako, tunaponena neno lako Mungu, ninapodumu kama mtumishi wako Bwana. Oh Baba yangu, kanitumie kama chombo. Yamefika yale masaa ya kulisikiza neno lako Baba yangu, ninakuuliza kwa jina la Yesu Bwana, ukaweze kuonekana katika kila jambo. Kaonekania watumishi wako wa kike na wa kiume, wale ambao wako mahali hapa na hata wale ambao wanatupokea kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu, kaingilie kati, ukawasaidie, kawe msaada kwa maisha yao, kawe tegemeo kwa maisha yao, ukawaonekanie Mungu wa mbinguni, kila visirani, kila vikwazo vyote vikaondoke kwa maisha yao, vikaondoke kwa anga yao, kila nuksi zote na hata balaa zikaondoke kwa maisha yao mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninawabarikisha kwako Bwana, ninawabarikisha kwako Mungu mtakatifu, ninawabarikisha kwako Jehova. Neema yako ikawangukie, nguvu zako zikawangukie, uweza wako ukawakalie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza, ninakuinua Bwana. Asante, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakubariki, ninakuinua Bwana, kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi unaweza ukatafuta mahali pazuri ukaketi, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Basi ni masaa mengine mazuri, Mungu ametujalia neema yake kwa ajili ya kusikiza neno lake. Kwa hivyo nitakuuliza tu uweze kukaa standby ili tukaweze kulisikiliza neno la Mungu mchana wa leo, tukasikie kile ambacho Mungu anasema kwa anga yetu na kwa maisha yetu siku ya leo. Mtu aseme haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama uko na Biblia yako, ningependa tusome kile kitabu cha Mwanzo 18 na mstari wa kwanza. Genesis chapter number 18. Basi mtazamaji, kwa jina la Yesu ninakukaribisha kwa ibada yetu mchana wa leo. Karibu sana. Hapa ni Shalom Miracle Church Meru. Tuko katika dhehebu ambalo linaitwa Shalom Miracle Church na tuko katika mji wa Meru. Hapa unaponiona, majina yangu naitwa Pastor Isaac Mtembei na niko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Robert Elia Wafula, akiwa yeye ndio founder na president wa ministry ya Shalom Miracle Church. Makao yetu makuu yako kule Mombasa. Kwa hivyo ninataka nikukaribishe sana. Mungu akubariki kwa sababu ya kupeana muda wako kwa ajili ya kupeana pia bundles zako, na ili ukaweze kusikiza ibada zetu moja kwa moja kupitia njia ya mtandao. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mambo ya ajabu. Karibu sana tuweze kujumuika na wenzetu ambao katika ukumbi hapa Shalom Miracle Church Meru, na Mungu atakubariki. Nikwambie ya kwamba tutarajie mambo makubwa, maana mkono wa Mungu ni mrefu, unaweza ukakufikia popote uliko, uwe uko nyumbani, uwe uko kazini, uwe uko katika safari, uwe tuko mahali popote pale na unatupokea. Mungu wa mbinguni atakutana na wewe siku ya leo kwa jina la Yesu.
Na mambo yako hayatabakia kawaida. Sema haleluya. Inua mikono yako, sema asanti Yesu. Sema asanti Yesu. Asanti Yesu. Haleluya. Nataka tuangalie maandiko. Kama uko na Bible yako, nataka tuangalie maandiko. Genesis chapter number 18 and verses 1. Asante Yesu. Thank you Jesus. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba, o tumaini langu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba yangu. Genesis chapter number 18. Maandiko yanasema hivi, na Biblia yangu ni ya Kizungu. The Lord appeared to Abraham at the sacred tree of Mamre. As Abraham was sitting at the entrance of his tent during the hottest part of the day, he looked up and saw three men standing there. As soon as he saw them, he ran out to meet them, bowing down with his face touching the ground. He said, "Sir, please do not pass by my home without stopping. I am here to serve you. Let me bring some water and you wash. Let me bring some water for you to wash your feet. You can rest here beneath this tree. I will also bring a bite of food. It will give you strength to continue your journey. You have honored me by coming to my home, so let me serve you." They replied, "Thank you, we accept." Abraham hurried up into the tent and said to Sarah, "Quick, take a sack of your best flour and bake some bread." Then he ran to the hunt and picked out a calf that was tender and fat. He gave it to the servant, who hurried and get it ready. He took some cream, some milk, and the meat, and set the food before the men. There, under the tree, he served them himself, and they ate. Then they asked him, "Where is your wife Sarah?" "She is there in the tent," he answered. One of them said, 9 months from now I will come back, and your wife Sarah will be having a son. Sarah was behind him at the door of the tent listening. Abraham and Sarah were very old, and Sarah had stopped having a monthly period. So Sarah laughed and laughed to herself and said, "Now that I am old and done out, can I still enjoy? And beside my husband is old too." Verses 13. Then the Lord asked Abraham, "Why did Sarah laugh and say, 'Can I really have a child when I am so old?' Is everything too hard for the Lord? As I said, 9 months from now, I will return and Sarah will have a son." Mtu aseme haleluya. Sema asanti Yesu. Sema asanti Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto waangaliwe vizuri tafadhali, kusiwe na movement na kusiwe na kelele.
Watoto waangaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninashukuru Mungu kwa sababu ya maandiko ambayo tumeweza kusoma Genesis chapter number 18. Ni habari ya mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Wengine wetu tunajua habari za Ibrahimu, tumekuwa tukielezewa habari za huyu mtumishi wa Mungu, na nimekuja siku ya leo kukueleza tena habari za huyu mzee. Ninajua umesikia sana, ninajua umeambiwa sana, ninajua huenda ukawa hata umeambiwa mara mingi, na bado leo ninakuambia. Praise the name of the living God. Ujumbe wa neno langu siku ya leo nimesema ahadi za Mungu ni za milele na milele. Bwana asifiwe. Ahadi za Mungu ni za milele na ni za milele. Haziwezi zikavunjika, haziwezi zikaahirishwa, haziwezi zikakuwa postponed kwa maisha yako. Kile ambacho Mungu amepanga uwe, lazima utakuwa, maana ni yeye amepanga. Tena maandiko yanatuambia yeye sio kama mwanadamu akapanga kisha akapangua. Yeye sio kama mwanadamu akadanganya. Kwa hivyo kile ambacho anasema, hata kama kitachukua muda, hata kama kitachukua wakati mrefu, lazima kitakuja kutimilika, maana ni Mungu alisema. Mtu aseme haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu Ibrahimu akawa anatembea na Mungu, akawa amebarikiwa, ako na mali, ako na mifugo, ako na wafanyikazi wengi, lakini huyu mtu wa Mungu hakuwahi pata mtoto, hakuwahi kaa na mtoto. Basi miaka ikasonga, miaka ikaendelea kusonga, miaka ikaendelea kusonga, mzee akazeeka, mke wake akazeeka, lakini Mungu alikuwa na kila wakati alipokuwa akienda kumwabudu Mungu, Mungu alikuwa anamwambia uzao wako ni mkubwa, uzao wako ni mwingi kama mchanga wa bahari. Anamwambia wewe utakuwa na wana wengi, watakuwa wengi kuliko nyota. Bwana asifiwe. Mzee wakati anaambiwa vile, hakuna dalili, hakuna dalili yoyote. Bwana asifiwe. Wakati Ibrahimu anaambiwa kwamba uzao wake utakuwa mkubwa, basi mzee miaka imesonga, watu wamemuongea, watu wamemuongea, mzee amebandikwa majina, mzee anaitwa tasa, akienda anaambiwa kwenda huko. Yaani example ikipeanwa, inapeanwa na mzee, anaambiwa unapitia hapa, unaenda unafika pale, yule mzee ana watoto. Hayo ndiyo majina Ibrahimu alikuwa anaitwa, hayo ndiyo majina Sara alikuwa anaitwa. Lakini ainuliwe Mungu, maana Mungu kuna ahadi aliweka na yeye, akamwambia wakati mmoja utakuja kuitwa baba wa watoto wengi. Mtu aseme haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka niongee na mtu siku ya leo. Yule mtu anaona siku zimeenda, siku zimesonga, mazao yamesonga, umeitwa majina, umebandikwa majina. Nikwambie ya kwamba kuna tumaini siku ya leo, kuna tumaini siku ya leo, kuna tumaini. Ahadi za Mungu hazivunjiki, ahadi za Mungu haziwezi zikaondolewa na mtu yeyote, haziwezi zikaondolewa na mchawi yoyote, kwa jina la Yesu. Mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Basi maandiko yanasema yule mzee siku moja akiwa ametulia katika hema lake, jua likawa limechapa, mzee akapumzika pale pale. Akiwa ameketi, kukatokea vijana watatu, naye alipowaona akawaendea, akawaambia, watumishi wa Mungu, tafadhali ninakusihi, ninawasihi, Mkaribia hapa nyumbani mwangu, mpate maji angalau mnawe miguu na hata muweze kukula na mkunywe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile Ibrahimu ambacho hakujua, kumbe hakujua wale ambao wanakaribisha ndio wanaleta habari njema, ndio wanaleta habari ya tumaini, ndio wanaleta habari ya ushindi, ndio wanaleta habari ya kufunguliwa kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mzee akawakaribisha, wakaingia, wakakula, wakakunywa, wakanawishwa miguu yao. Maandiko yanasema mmoja wao akamuuliza mkewe Sara yuko wapi? Kumbe Sara naye alikuwa hema la pili pale kando, alikuwa anasikiza conversation yote vile kunaendelea, alikuwa anasikiza kile ambacho kinaendelea. Akasikia wakisema ya kwamba atakuwa na mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu anaambiwa, panapo majira masaa kama haya, mwambie Sara atakuwa ananyonyesha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Sara that time mzee Ibrahim was 100 years. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama naye yuko 70 years, miaka 70. Biologically tunaambiwa mwanamke akifikisha miaka 45 hawezi akapata mtoto tena, maana amefika stage ambayo inaitwa menopause. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukisoma mahali tumesoma, inasemekana damu yake ya mwezi ilikuwa imekauka, kwa hivyo angekuwa na uwezo wa kupata mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo haikuzuia Mungu asitembee. Hiyo haikuzuia ahadi ya Mungu isitekelezwe. Hiyo haikuzuia kile ambacho Mungu aliahidi kitendeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaongea na mtu siku ya leo, sitaki kujua umepitia wapi, sitaki kujua umeahidiwa nini. Wengine tulianza tukiambiwa, tulianza mwaka tukisema huu mwaka ni wangu, huu mwaka ni wangu, huu mwaka ni wangu. Kila mtu akaenda akaandikisha vitu zake, akasema mwaka huu ninataka hiki kiwe hivi, ninataka nifanye hivi na vile. Januari imefika bado hakijatendeka. Februari imefika bado hakijatendeka. Machi imefika bado hakuna dalili. Aprili imefika bado hakuna dalili. Mwaka umefika katikati, leo tuko mwezi wa 7, unaona kana kwamba hakuna dalili, unaona hakuna matumaini. Ninakuja nikutie moyo, nikwambie ya kwamba inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Bwana. Kisha ulijaribu muda mrefu, hiyo kitu ulijaribu muda mrefu, kinawezekana, kinawezekana kwa Yesu, kinawezekana kwa Bwana, maana ahadi za Mungu hazivunjiki milele.
Amen.
Mtu aseme haleluya.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Praise the Lord.
Amen.
Yule mama amesikia utabiri umetolewa, akaambiwa kwamba panapo majira kama yale mwakani atakuwa na mtoto wa kiume. Mama akaanza kucheka, na kile kicheko alikuwa anacheka si kicheko cha furaha, ni kicheko cha dharau. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii nikuje nikwambie umebarikiwa. Bwana asifiwe. Mara nyingine unaweza ukaona kama niko na wazimu, unaweza ukaona kama nimechanganyikiwa, sijui kile nakwambia nikikwambia umebarikiwa. Maana nakwambia umebarikiwa, na wewe unajua mahali uliamkia, uliamkia kwa tabu, uliamkia kwa matatizo, uliamkia kwa madeni, uliamkia kwa kelele, uliamkia kwa kisirani. Na mimi hapa na wazimu zangu nakwambia umebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilikuwa kwa mama Sara.
Mama amesikia kila kitu, lakini akaanza kucheka kicheko ya kejeli, kicheko ya madharau. Maana yale mambo anaambiwa ni mambo ambayo hayawezekani, ni mambo ambayo yamevuka mipaka. Kwa akili za wanadamu haiwezekani, lakini kwa akili za Mungu inawezekana. Kwa akili za Bwana inawezekana, kwa akili za Jehova inawezekana. Mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Mama akacheka kwa madharau, lakini Mungu akiwa mbinguni akauliza, ni kwa nini Sara anacheka? Ni kwa nini Sara ako na kicheko cha kejeli? Ni kwa nini ako na kicheko cha dharau? Ni jambo gani ambalo linamshinda Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo gani ambalo linamshinda Mungu? Asubuhi ya leo nataka nikwambie, hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Kile kilikushinda wewe hakiwezi kikamshinda Mungu. Kile kilishinda wazazi wako hakiwezi kikamshinda Mungu. Bali ambapo wewe umefika mwisho, bali umefika kwa kona, hapo ndipo Mungu anaanza, hapo ndipo Mungu anaanza, hapo ndipo Mungu anaanza. Ninataka nikwambie mtu wa Mungu mchana wa leo ya kwamba usikate tamaa, usikate tamaa. Ijapo kawia bado itakuja, ijapo kawia bado itakuja, ijapo kawia bado itakuja. Siku zinapoenda, majira yanapoisha, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Bado Bwana anaweza, bado Bwana anaweza, bado Bwana anaweza. Inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Jehova, inawezekana kwa Baba wa mbinguni, inawezekana. Hata kama watu wanaona hakuna tumaini, basi nataka nikwambie mchana wa leo kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini. Mtumishi wa Mungu Ayubu 14 akasema kuna tumaini ya mti uliokatwa ukachipuka tena. Maisha yako yatachipuka tena, maisha yako yataota tena, maisha yako yatamea tena. Kile walikata kwa maisha yako kitamea tena, kitamea tena, kitamea tena, kitamea tena, kitamea tena, kitamea tena. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, maana sio wao, ila ni kila Mungu anasema kwa maisha yako. Mtu aseme haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza wakaangalia wakaona umefika mwisho. Tunaweza tukaangalia kwa macho ya kibinadamu tukasema hapa hakuna matumaini, lakini kuna tumaini siku ya leo. Mti ambao ulikatwa na ukakauka, ukachipuka tena, ukachipuka tena, utachipuka tena, mtu wa Mungu, utachipuka tena, utachipuka tena. Hicho kiliondolewa kwa maisha yako, inawezekana kikarudi, inawezekana kikarudi. Kwa Bwana inawezekana, kwa Bwana inawezekana, kwa Bwana inawezekana. Sara anaambiwa atazaa, lakini kwa sababu alikuwa amepitisha umri, alikuwa amepitisha kiwango cha kuzaa, yeye akaona ni matani. Lakini Mungu akauliza, je, ni nini hiyo ambayo haiwezekani kwa Bwana? Ninaongea kwa anga yako mchana wa leo, nikwambie ya kwamba kile ambacho umejaribu siku nyingi kikashindikana, leo kinawezekana, leo kinawezekana, leo kinawezekana, leo kinawezekana. Hiyo barabara ulitembea muda mrefu, ninakwambia usivunjike moyo, uko karibu kufika, uko karibu kufika, uko karibu kufika. Endelea kumtumainia Bwana, endelea kutumainia Bwana, endelea kumtumainia Bwana. There is hope, there is hope. Ahadi za Bwana hazivunjwi na mchawi yoyote. Ahadi za Mungu hazivunjwi na mtu yoyote. Akisema ni kweli, inakuwa ni kweli.
Amen.
Akisema ni kubarikiwa, hata koo yako yote ikisimama iseme si huyu, unabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua katika election zetu ukitaka kusimama kuwania kiti fulani, unakuta anaulizwa huyu ni wa wapi? Baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni macho ya wanadamu. Hicho ni kile watu wanaona. Ndio unasikia huyu ni mtoto wa maskini hawezi, huyu hakusoma hawezi. Lakini kumbe Mungu anaangalia tofauti. Mungu anaangalia tofauti. Mungu anaangalia tofauti. Basi Sara alikuwa ameitwa majina, hata alikuwa amelose hope. Akamwambia mzee, badala tukae bila mtoto, basi wewe nenda ulale na mjakazi, mtupatie mtoto, angalau kuwe na mtu ambaye atakuja kuturithi. Ninakuja nikwambie mtu wa Mungu, usitupe matumaini, usikate tamaa, usikate tamaa. Kile hakikuwezekana juzi, leo kinawezekana. Kile hakikuwezekana mwaka jana, leo kinawezekana, leo kinawezekana, leo kinawezekana, leo kinawezekana. Maana ni Baba anasema, si wao wanasema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine hata mentality yake ishajipanga na imejieka kwamba mimi siwezi nikaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mentality inajipanga kwa sababu ya kule umetoka. Kwenu nyumba ni ya matope, kwenu hamjawahi pata kitu. Sasa mentality yako inajipanga pale. Wewe unakaa ukisema kitu kizuri hata kikitokea, wewe unasema hii si ya kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakuja mchana wa leo nikwambie, hiyo hiyo nyumba ya matope bado gari inaweza ikapatikana kwa hiyo boma.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo hiyo nyumba ya matope. Zamani sisi tukisoma tulikuwa tunaenda shuleni bila viatu, tulikuwa tunasoma na nguo ambazo zimepigwa viraka, tulikuwa tunaenda shuleni hata hatujui tutakula nini. Leo hii tunavaa vizuri, leo hii tunavaa kiatu kizuri, leo hii hatutembei vile tulikuwa, maana Bwana aliingilia kati na akabadilisha hali yetu. Hali yako itabadilika, hali yako itabadilika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wasikuhukumu kwa vile ulivyo. Watu wasikuvunje moyo wakikuita majina. Wewe sikiza Mungu anakuita namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, wewe ni mbarikiwa, uzao wako ni mkubwa kuliko nyota. Lakini wakati ule Ibrahimu alikuwa anaona shaka, maana hakuna dalili yoyote ya kuonyesha kile anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaweza nikaongea na wewe mchana wa leo, ukawa huoni chochote, ukawa unaona giza, ukawa hata kile nakwambia ni ndoto kwako, lakini amini, siku ya leo kuna Mungu anayesawasisha, kuna Mungu anayesawasisha, kuna Mungu ambaye angalii vile wanadamu wanaangalia, kuna Mungu anaangalia vitofauti. Sisi tukiona umefilisika, Mungu anaona ukiongezeka. Sisi tukiona ukiisha, Mungu anakuona ukipanuka. Mungu anakuona ukiwa mtu mkubwa. Mungu anakuona ukiwa unaweza. Mtu aseme haleluya.
Amen.
Wakati Mungu amemtokea Yeremia, akamwambia mtu wa Mungu, ninataka nikutumie. Akamwambia, wewe ni nabii mkubwa, nataka uende uambie watu wangu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu wa Mungu Yeremia alipoambiwa na Mungu yale maneno, alienda akamwambia Mungu, hauoni kwamba mimi ni kijana mdogo, hata sijui nitasemaje, hata sijui jinsi ya kusema, Hata sijui kuongea mbele ya watu. Yaani Mungu amemwita lakini anajidunisha kwa Mungu. Ninataka nikwambie siku ya leo, mtu wa Mungu, kuna watu ambao wanakaa kwa hali ambayo ni ya kufedhesha, wanakaa katika hali ya kutisha kwa sababu ya kujidharau. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, wewe ni mtu wa muhimu katika community, wewe ni mtu wa muhimu, wewe ni mtu uliye na mchango mkubwa, wewe ni mtu uliye na msaada mkubwa hata kwa nyumba yenu.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen.
Bwana asifiwe. Naongea na mtu. Unaweza ukawa unajiona kiwa kitu duni, kiwa kitu ambacho hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mzee mwingine hali yake ilikuwa imemwendea visivyo, na yeye alikuwa amezoea akiingia hotelini kuna ile chakula alikuwa anakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa alikuwa akiingia pale anaambiwa hata itishi, wanamwambia kawaida, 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 sawa, kawaida, sawa, inakuja. Sasa pale kulikuwa kunapikwa supu, nyama za mbuzi. Tulipoingia pale tulikuwa watu karibu wawili watatu.